Halo ndugu mtazamaji, karibu katika episodi yetu nyingine tena katika namna nzuri ya kumwaga mpunga. Basi leo nitakuletea somo la mbegu na namna ya kumwaga, hasa kwenye maeneo ambayo watu wakulima wake wanategemea kumwaga mpunga na sio kupandikiza. Basi mbegu unaiona hapa mbele ni mbegu aina ya madibira, wenyeji wa huku wanaita madibira. Hii ndiyo madibira. Na kwa nini madibira? Ni kwa sababu wenyewe wanasema inavumilia sana kwenye maeneo ambayo nini yana asili ya maji mengi. Kwa hiyo kama kuna eneo lako lina maji mengi na maji yanatuama muda mrefu, mbegu hii ni nzuri sana. Mbegu hii haina madibira. Ndugu mkulima, unavyochagua mbegu lazima ujue historia ya mbegu. Yule anayekuuzia lazima akuelezee jinsi alivyoitunza mbegu, aina ya mbegu, inachukua muda gani kukomaa, inakubali mazingira yapi. Kama nilivyosema awali, hii hapa inachukua hadi miezi 6. Ukipanda mwezi wa pili utavuna mwezi wa 8, ukipanda mwezi wa kwanza utavuna mwezi wa 7, ukipanda mwezi wa 12 utavuna mwezi wa 6. Kwa hiyo ndivyo hivyo, ndani ya miezi 6 na kuendelea, hii mbegu ndio ina tabia hiyo. Mbegu hii zipo aina nyingi sana kama salo, lawama, sijui zipo nyingi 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 mno na maeneo tofauti, kila eneo na aina zao za mbegu na majina yao pia. Yapo scientific names, lakini naona wengi wamezoea wanaipa mbegu kutokana na eneo au mtu aliyoleta hiyo mbegu husika. Hii madibira manake imetoka Madibira huko, wenzetu wanalima sana mpunga. Kwa hiyo hii hapa mbegu manake kama unamwaga manake unachukua tu mkononi kama hivi, unaitupia tu shambani. Unaitupia tu shambani hivi, basi naota, trekta itakuja au kama ni ng'ombe au kama ni watu watafukia. Basi wakishafukia mbegu itaota. Ikishaota unakuwa mpunga. Baada ya muda fulani, miezi 6, 5, unakuja unavuna. Ukishavuna unaweza kuhifadhi, ukakoboa ukawa mchele sasa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hilo ni somo fupi